Hata kama ukimwambia kwamba tayari una mimba yake, lakini ukaona amekwambia kinyume na jinsi ulivyotarajia. Kitu kimoja ambacho nataka nikushauri wewe dada ambaye upo kwenye mahusiano, una mpenzi wako tayari na unajua kwamba huyo mpenzi wako ambaye uko naye kwenye mahusiano, utakapotumwambia kwamba tayari una mimba yake na ukaona kwamba anakubadilikia, yani jinsi ulivyojua kwamba nikimwambia kwamba nina mimba yake atachukulia vizuri, lakini pia atanionyesha upendo zaidi kwa sababu nina mimba yake. Lakini mwisho wa siku wanaume hawako hivyo. Hakuna mwanaume ambaye atakupenda kwa ajili ya kwamba anahitaji umzalie. Hakuna mwanaume kama huyo. Wanaume wengi wapo hivi, mwanaume anakufata kwa kutokana na kitu ambacho amekiona kwako na kitu ambacho anakihitaji kwako, wala sio mapenzi. Wanaume wapo tofauti. Kuna wanaume ambao wanakuja kwa mapenzi na ambao wanakuja bila mapenzi. Sasa hizi ni ishara kuu mbili ambazo ukiziona basi fahamu ya kwamba hana lengo lizuri na wewe. Kitu cha kwanza ni mwanaume ambaye mnapokuwa kwenye maongezi, maongezi yake sana ni ya kuhusu ngono. Lakini dalili ya pili, mnapokuwa kwenye maongezi, yani maongezi yake sana ni ya kuhusu wanawake. Hakuna marafiki zake wengi wa kiume, bali ana marafiki tu wa kike. Sasa ikiwa unaona mwanaume wako anapitia dalili hizi, jua kwamba wewe mwanaume hana lengo lolote na wewe. Unatakiwa kuchukua hatua na kujua kwamba ni malengo gani ulionayo wewe, ndoto yako ni nini na unahitaji kuwa nani. Acha kuteseka na mapenzi, kwa sababu mapenzi hayana formula. Hebu unaweza ukamtumia ujumbe huu mwenzako au rafiki yako ambaye na yeye labda anapitia kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki, ili na yeye ajifunze kitu.